Ndaro anasema hakuna star wa mziki mwenye uwezo wa kumshinda na kumwondoa kwenye mtandao wa YouTube kirahisi kama ambavyo nyewe mnaweza mkawa mnadhani. Hakuna superstar wa mziki ambaye ana uwezo wa kumwondoa kirahisi kwenye mtandao wa YouTube kama vile ambavyo nyie mnadhani. Anasema hivi, hata Steve Mweusi mbali na kwamba anafanya naye kazi, lakini yeye kupitia video ambayo alicollaborate ndo video ya kwanza kwenda kutrend kwenye mtandao wa YouTube. Ninayo exclusive interview ambayo ameifanya, nami niko tayari pia kuweza kushare pamoja na nyie mkaweza kusikiliza yale ambayo alikuwa anazungumza yeye mwenyewe. Mweze kuniambia pia kwa njia ya comment, kuna ukweli wowote kwenye hilo? Hebu fungukieni kidogo wana HAS_BILLION tuweze kuona.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
YouTube, nikwambie tu kweli, YouTube kwa sisi ambao tunatengeneza content ambazo zinafuatiliwa. Of course unaona mimi tunatengeneza content zangu mimi zinaenda trending namba 1.
Ndio tulikuwa kama hapa katikati tunapoongea hii wiki ni mko namba 1 na namba 3
Mpaka namba 1. Mpaka sasa hivi, hebu ngoja, mpaka sasa hivi ninavyoongea nahisi bado iko namba 1.
Moja iko namba 1.
mpaka namba 3 kwa na Steve
Yani mpaka hivi ninavyoongea nahisi bado iko namba 1.
Lakini hizo zote kuringia namba 1 kwa sababu sasa hivi wasanii wamepoa, wanafanya ibada, watoi ngoma.
No, mimi sio mwezi huu, sio mwezi huu.
Unataka kutuhakikishia baada ya mwezi wa Ramadhani utarudi hapo?
Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio mwezi huu. Mimi
Mimi na Bango tulikuwa tunabishana hivi. Mimi nikamwambia Bango, Bongo Flava imekalishwa na Steve Mweusi na Ndaro. Na Bango akanipa pointi nzuri ambayo ilinikalisha. Akaniambia sasa hivi watu wenye YouTube yao ambao ndio wasanii wamechill, wanarekodi,
Wamechill, hawafanyi
Nikwambie kitu bro.
wanafanya mbwanga.
matukio, hawafanyi matukio sasa hivi.
Nikwambie kitu bro.
Je, wakirudi wakaanza mbanga zao, utabaki pale?
Utabaki pale.
Nishai kujichallenge mara moja, nikasubiri watu wakatoa nyimbo. Sio unaelewa? Zimetoka ngoma, zimetoka ngoma. Ndio na mimi nikaachia video ya YouTube. Tena hiyo video ilikuwa video moja ya kama naoa, tunaoa hivi tumevaa makanzu manini, nikaiposti. Ilienda nikafanya kaa namba 1 on trending for all videos, so for music, for nini, no, for all, yani ikiwemo nyimbo, interview, nini, kila kitu, kama siku 3 hivi.
Ilikaa muda gani?
Ndaro.
Serious mimi nakwambia.
So unachekesha hapa sasa hivi.
Alafu mimi sio mara kwa
Chekecha kweli.
So unachekesha Ndaro.
for real, na kwa pia haki ya Mungu, Mungu ananiona mwezi wa Ramadhani watu wamefunga. Mimi YouTube sio mara moja kukaa namba 1 trending.
Sawa, kile kipindi cha Wamba wakiwepo Wamba.
Na kaaga sana. No. Huu mwezi ndo tumeingia namba 1 kama mara 2 of course. Yaani ndio huu mwezi tumeingia trending mara nyingi.
Na kuingia namba 1 training unaingia ukiwa na Steve Mweusi, unaingia kwa vichekesho vyako wewe peke yako?
Sasa pale kuna account mbili. Mara nyingi sisi tunashoot kwa pamoja.
Yes.
Kuna account mbili. Kuna account yangu na ya Steve. Akishoot ana post kwake, tukishoot na post kwangu.
Kwenye akaunti yake ya Steve Mweusi kule.
Ana post kwake na post kwangu. Mimi tena account yangu ya Ndaro ndio inaongoza kuingia trending.
Ebana, video ambayo Ndaro anazungumzia kutrend mtandaoni YouTube ni video hii ambayo mnaitazama hapa pembeni, video ambayo nimeiweka kwa ajili yenu. Mtasikiliza kidogo sababu ni copyrighted video kutoka EFM ambapo alikuwa anafanya exclusive interview, nasi tunaileta kama sehemu ya habari ambayo wana HAS_BILLION na wana EFM na watu wengine popote pale mlipo, hamna budi pia kuisikiliza. Karibuni msikilize kila ambacho Ndaro alikuwa anakizungumza. Let's go.
YouTube, nikwambie tu kweli, YouTube kwa sisi ambao tunatengeneza content ambazo zinafuatiliwa. Of course unaona mimi tunatengeneza content zangu mimi zinaenda trending namba 1.
Ndio tulikuwa kama hapa katikati tunapoongea hii wiki ni mko namba 1 na namba 3
Mpaka namba 1. Mpaka sasa hivi, hebu ngoja, mpaka sasa hivi ninavyoongea nahisi bado iko namba 1.
Moja iko namba 1.
mpaka namba 3 kwa na Steve
Yani mpaka hivi ninavyoongea nahisi bado iko namba 1.
Lakini hizo zote kuringia namba 1 kwa sababu sasa hivi wasanii wamepoa, wanafanya ibada, watoi ngoma.
No, mimi sio mwezi huu, sio mwezi huu.
Unataka kutuhakikishia baada ya mwezi wa Ramadhani utarudi hapo?
Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio mwezi huu. Mimi
Mimi na Bango tulikuwa tunabishana hivi. Mimi nikamwambia Bango, Bongo Flava imekalishwa na Steve Mweusi na Ndaro. Na Bango akanipa pointi nzuri ambayo ilinikalisha. Akaniambia sasa hivi watu wenye YouTube yao ambao ndio wasanii wamechill, wanarekodi,
Wamechill, hawafanyi
Nikwambie kitu bro.
wanafanya mbwanga.
matukio, hawafanyi matukio sasa hivi.
Nikwambie kitu bro.
Je, wakirudi wakaanza mbanga zao, utabaki pale?
Utabaki pale.
Nishai kujichallenge mara moja, nikasubiri watu wakatoa nyimbo. Sio unaelewa? Zimetoka ngoma, zimetoka ngoma. Ndio na mimi nikaachia video ya YouTube. Tena hiyo video ilikuwa video moja ya kama naoa, tunaoa hivi tumevaa makanzu manini, nikaiposti. Ilienda nikafanya kaa namba 1 on trending For all videos, so for music, for nini, no. For all, yani ikiwemo nyimbo, interview, nini, kila kitu.
Ilikaa muda gani?
Kama siku 3 hivi.
Ndaro.
Serious mimi nakwambia.
So unachekesha hapa sasa hivi.
Alafu mimi sio mara kwa
Chekecha kweli.
So unachekesha Ndaro.
for real, na kwa pia haki ya Mungu, Mungu ananiona mwezi wa Ramadhani. Watu wamefunga. Mimi YouTube sio mara moja kukaa namba 1 trending.
Sawa, kile kipindi cha Wamba wakiwepo Wamba.
Nakaaga sana. No. Huu mwezi ndo tumeingia namba 1 kama mara 2 of course. Yaani ndio huu mwezi tumeingia trending mara nyingi.
Na kuingia namba 1 training unaingia ukiwa na Steve Mweusi, unaingia kwa vichekesho vyako wewe peke yako?
Sasa pale kuna account mbili. Mara nyingi sisi tunashoot kwa pamoja.
Yeah. Yes.
Kuna account mbili. Kuna account yangu na ya Steve. Akishoot ana post kwake, tukishoot na post kwangu.
Kwenye akaunti yake ya Steve Mweusi kule.
Ana post kwake na post kwangu. Mimi tena account yangu ya Ndaro ndio inaongoza kuingia trending.
Leo ni siku muhimu kwetu. Leo tuna matembezi haya ambayo yanachangisha fedha kwa ajili ya kupata fedha za kuchapa na kusambaza vitabu vya kiada kufikia uwiano wa kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Lakini pia fedha hizi zitakapopatikana zitakwenda kutumika kununua kompyuta maalum ambazo zitapatikana, zitakuwa zinaingizwa vitabu vilivyo katika nakala laini pamoja na maudhui mbalimbali ya kidigitali ikiwemo video za masomo kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi wetu wa sekondari kidato cha 5 na cha 6 katika mikoa 10 ya Tanzania bara na Zanzibar kwa pamoja. Kwenye sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2024 14 ambayo pia tumetoa toleo la mwaka 2023, imetamkwa kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau itahakikisha kwamba kuna kuwepo na rasilimali fedha za kutosha kukidhi mahitaji ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia kulingana na viwango vilivyowekwa katika ngazi zote za elimu. Niwapongeze tena Wizara ya Elimu kwa kazi hii nzuri. Niwapongeze pia wadau. Nimeona kuna wadau wetu pale ambao pia mmechangia tukio hili, na wote ambao mmechangia tukio hili na kuweza kupata fedha ambazo zitamkwa na mkurugenzi wetu. Tuwapigie makofi wadau wetu waliochangia fedha hizi. Leo tuna kauli mbiu ya kitabu kimoja mwanafunzi mmoja, lakini kimsingi ni kila somo, kila mwanafunzi kitabu chake kimoja. Haya ndio malengo ambayo sisi tunataka tuyafikie, na inawezekana. Na haya maendeleo haya ndio yatakayotufikisha sisi kwenye teknolojia, na matumizi ya vitabu ni jambo linalostahili kuungwa mkono, kwani vitabu hivi ndivyo ambavyo vitaweza kumpa mwongozo kijana bila hata kuwa na mwalimu, anaweza kupata taaluma yake kupitia vitabu hivyo. Na kwa hiyo kuwashirikisha wadau katika jambo hili ilikuwa ni azma yetu, na ukuchangiaji wao ni mafanikio yetu. Nataka tuwahakikishie kwamba michango yenu mlioitoa yote itatumika kama ilivyokusudiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.